Wa Nord Kivu, wakati nenea saa inenea, kesho miko nafika pale Goma, tonane. Mashiku mingi mavoyage mingi irate, mais Mungu anabakia, Mungu anayua pourquoi ile mavoyage irate. Kesho tutaonana mashiku mingi paske mwe muliniporte kabisa. Mitakuwa kesho tuzungumuze mambo ya inchi, mambo ya mukini, batoto wa Goma. Après mitatoka pale mitaenda Beni. Bandu kwetu wanateswa, batoto wa Beni munateswa kabisa. Miko nakuwa kule tuzungumuze. Nikitoke Beni minaenda Butembo, batoto wa Butembo miko nafika kule parce milikuwa na hamu ya kumiona mwe bote, mais maautorisation barikatalaka ile wakati, mais hii wakati Mungu ana permettre miko nafika kule. Nikitoke kule narudia sasa kuona batoto wa Bukavu, tarudia nitakuwa na bato, tunaonana kule, tunazungumuza, ntalala Bukavu, tuangalie mambo ya Bukavu, tuangalie bintu mingi kule ku Bukavu. Nikitoke Bukavu minaenda Ituri. Ituri minafika Bunia kuangalia bandu kwangu, ni mara ya kwanza nitakuwa kule. Natafuta tuonane tuzungumuze na mweye, mina kuya kumiona, ni mimi nduku yenu, mtoto wenu, baba yenu, muloko yenu, miko nakuya pale. Nikitoke Ituri, nikitoke Bunia, minaenda Kindu, naenda Kumanyema, mina kwa kumiona watoto wa Kindu. Itakuwa mara yangu ya kwanza Mukindu. Mina kwa kumipikia aksanti paske mulituporte kabisa pendant exil yetu na retour yetu. Mina kwa kumipikia aksanti, miko nakuya ile marendez-vous yote rirate, Mungu ye mwana yua. Hii juma yote tuko na mwe kule. Après mitaleta pale, mitapita Kisangani. Hii ni première phase ya Est, mitaleta phase ya pili na mipikia sana aksanti. Mungu amilinde, tutaonana kesho. Aksanti kabisa.